E bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, tarehe 25 Waswahili wanasema dabi haina kipengele, siku ya Jumatano ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. E bwana, mbele yangu ni Kefa Chengula, shabiki wa Young Africans. Naenda kuzungumza naye kuhusiana na masuala mengi ya kandanda. Kubwa ni kuangazia mchezo wa dabi Simba dhidi ya Yanga siku ya Jumatano. Je, mechi inapigwa? Lakini vile vile tumesikia tetesi kwamba FIFA wanataka kuchunguza mpira wa Tanzania. Je, yaliyosemwa yamo ama ni propaganda zinazoendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii? Kefa Chengula, mambo vipi bwana?
Safi, habari ya uzima.
Mambo yanakwenda bwana Kefa?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
E bwana, Young Africans nyinyi mmejiandaa vyema kabisa kukabili mchezo huu wa dabi dhidi ya wapinzani wenu wekundu wa Msimbazi Simba siku ya Jumatano tarehe 25 ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Bwana, mechi ipo ama ipo?
Mimi kama shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga kupitia Mnyasa TV nathibitisha pasina shaka kwamba mechi ni tarehe 25 mwezi wa 6 saa 11. Tafsiri yake ni Jumatano saa 11 juu ya alama. Kwa hiyo nataka kuwathibitishia kwamba mechi ipo na mechi itapigwa, na sisi Yanga Afrika tumeshakubaliana na Mangungu. Nataka nirudie tena, sisi Yanga Afrika tumeshakubaliana na Mangungu kwamba mechi ni tarehe 25 mwezi wa 6 saa 11 kamili. Kwa hiyo mashabiki au watu wengine wanaotaka kuvuruga huo mchezo usiwepo, hao watu tunasema ni mabatili, na hao watu tunasema sisi hatuwatambui, kwa sababu viongozi wa Simba wameshathibitisha pasina shaka kupitia mwenyekiti wao wa wanachama Mangungu kwamba mechi ipo na itachezwa, na nimemsikia mwenyewe kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo nataka niwaambie mechi ipo, japokuwa nimesikiliza baadhi ya mashabiki wanaojiita hao influencers wa Simba, mashabiki wenye mvuto sijui wenye mivuto sijui, wanasema zimebaki mechi mbili kumaliza msimu. Nataka niwaambie, wanasema hiari yashinda shuruti, si ndivyo? Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja, hapa tulipofikia hatuhitaji kurudi nyuma. Tulishasema waliokuwa wanatuvurugia michezo, waliokuwa wanatufanyia vitu vibaya wameshakaa pembeni. Sisi Yanga Afrika hapa tulipofikia tuko vizuri na tumeshathibitisha pasina shaka kwamba mechi ni tarehe 25. Kwa hiyo niwaambie upande wa pili wajipange. Si walisema wana Mpanzu au Mpanzu kwa safiri? Kama Mpanzu yupo, kama Mpanzu yupo basi kipigwe.
Mpanzu yupo bwana.
Na mimi katika
Kwa hiyo Kefa, unataka Simba Sports Club alete timu uwanjani tarehe 25.
na mimi Mnyasa, kama una kumbukumbu nzuri, mimi ni moja kati ya mashabiki ambao kipindi Yanga anasema hatuchezi, mimi ndo nilikuwa shabiki namba moja ambaye nilikuwa natilia nguvu kwamba mechi ichezwe, si ndivyo?
Mechi ipigwe. Nakumbuka hilo.
Unanikumbuka? Nilikuwa nasema Yanga haiwezi kuchukua ubingwa pasipo kucheza mchezo wa dabi, na hatimaye Mungu si Asumani, mchezo umefanyaje?
Umepangwa.
Umepangwa ni tarehe 25 mwezi wa 6, na wenzetu kwenye peji zao walikuwa ndo wako fronti kupiga kampeni kwamba mechi tulete timu tutii mamlaka, si ndivyo?
Lakini bwana Kefa, kuna jambo moja hapa ambalo linakuwa kidogo tofauti na alileta ukinzani kwa maana ya Simba dhidi ya Yanga.
Ndio,
Hoja za Simba kwa maana ya mashabiki wao walikuwa wanategemea dabi ipigwe tarehe 15, lakini nyinyi Young Africans hamkuwa tayari kucheza tarehe 15.
ndio, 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 ndio.
Lakini Simba wanaenda mbali zaidi, wanasema kwamba kwa maana ya mashabiki wao wanasema kwamba madai ya Young Africans yamefanyiwa kazi. Tumeona mwenyekiti wa bodi ya ligi amejiuzuru, lakini mtendaji mkuu wa shirikisho amesimamishwa. Sasa hicho ndicho Simba wanachokiona kwamba watakuwa wanyonge kwa maana ya matakwa ya Young Africans ndio wamefanya maamuzi kwa maana ya mchezo kupelekwa mbele na matakwa yao Young Africans yameweza kutendewa kazi, na wao wanasema kwamba dabi ilibidi pigwe tarehe 15, kwa nini haijapigwa? Ndicho Simba wanacho kikazia hapa. Kulikoni? Manake Young Africans wanasikilizwa kuliko Simba. Nyinyi Young Africans mnasemaje? Nyinyi mnasikilizwa kuliko Simba?
Mimi nataka nikwambie, nikukumbushe Mnyasa, kwa sababu mimi ndo mzee wa fact. Yani hapa kwa fact utakimbia mwenyewe. Nataka nikwambie kitu kimoja. Wakati sisi tunapambania hizi harakati za kusema hatuchezi, wenzetu walikuwa wanatukebei na kutuletea maneno ya kejeli ya kusema tutii mamlaka, si ndivyo? Mnakumbuka? Tutii mamlaka. Na mimi Kefa Chengula leo nataka niwaambie Simba, mtii mamlaka. Mamlaka si ni zile zile, TFF si ni ile ile. Kwa hiyo nataka niwaambie Simba, mtii mamlaka. Na mimi nataka nikwambie, wakati sisi tunazipamba na hapa tulipofikia, Mpira umeshinda, sio Yanga ameshinda. Yaani kwenye hizi harakati zote mpaka tulipofikia hapa ni mpira umeshinda. Kwa sababu mimi nataka nikwambie Mnyasa, kwenye hizi harakati Simba walikuwa na ilamu bodi ya ligi, Yanga tulikuwa na ilamu bodi ya ligi. End of the day maamuzi sahihi yamefanyika kwa wakati sahihi. Wamesema CEO wa bodi ya ligi akae pembeni na mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto ameandika barua kwa kujihuzuru. Tafsiri ni kwamba wao wenyewe wamejitathmini, wamechukua hatua, wameona pale walipofikia inatosha, wakae pembeni ili watu wa sahihi waje. Kwa hiyo mimi kama Kefa Chengula ni waombe wanamichezo wote, na mimi nataka nitumie nafasi hii kuwaambia watu wa Simba, kama kweli nyinyi ni wanaume, kama kweli jamani, Simba si timu, si klabu ya mpira, si kazi yenu ni kucheza mpira. Sasa leo imekuwaje tena mnataka mkacheza singeli?
Ah?
Tunawaomba njooni pale Mkapa, kazi yenu ni kucheza mpira, na mlijitapa, mlijitamba, mkaleta maneno ya kejeli kwamba mna Mpanzu. Jamani, Mpanzu ameenda Lubumbashi au Mpanzu yupo Kongo? Kwa hiyo nataka niwaambie,
Kwa hiyo bwana Kefa nataka walete timu uwanjani.
mimi nasema hivi, Simba si timu ya mpira, walete timu uwanjani wanacho,
Kiumane Benjamin Mkapa.
kama vile vile nilivyokuwa naishurutisha Yanga kwamba ije uwanjani, na leo natumia nafasi hii kuishurutisha Simba, njooni uwanjani, mechi ipigwe, kwa sababu tunaamini Simba ni timu ya mpira, Yanga ni timu ya mpira.
Mechi ipigwe.
Leteni timu tuje tucheze mechi mpira dakika 90. Si mko vizuri? Mmefika fainali ya shirikisho. Leo Yanga mnaiogopa nini ambayo ipo nafasi ya 10? Nyinyi mpo nafasi ya 4, Yanga tupo nafasi ya 10. Sasa mnaiogopaje timu ambayo iko nafasi ya 10? Na nyinyi mkasema hivi Yanga tutii mamlaka. Umeelewa? Leo Yanga ametii mamlaka, nyinyi Simba mnasema mcheze. Na mimi nataka nikwambie, nitumie nafasi hii kwa sababu kuna shabiki mmoja wa Simba ambaye naamini ni mtani wangu, na kuna siku moja amewahi kuniposti sakata langu, anaitwa Agi Simba na Mwakatalima, na wataja majina kwa sababu ni marafiki zangu, ni watani zangu. Nimewaona leo kwenye mitandao ya kijamii wakishinikiza, na mimi nataka niwaambie, wakishinikiza kwamba zimebaki mechi mbili, tarehe 23 wanavunja kambi yao. Mimi niwatahadharishe. Kwanza Mnyasa, nikwambie kitu kimoja. Hii mechi sasa sisi tumekubaliana na Mangungu.
Ah?
Umeelewa? Tumekubaliana na Mangungu, tumefanya kikao pale Ikulu, tumekunywa na chai. Sasa nashindwa kuelewa kwamba wasiwasi wao ni nini, na hasa ni dalali mwanachama mtiifu wa klabu ya Simba anayeipenda Simba alikuwepo pale. Maana yake kama unamtilia mashaka Hassan Dalali, kama unamtilia mashaka Murtaza Mangungu, basi wewe hufai kuwa mwanachama wa klabu ya Simba, ukae pembeni. Maana yake wewe ni muhuni na ni mhujumu uchumi wa klabu ya Simba, inatakiwa ukae pembeni. Mashabiki wa Simba tunawaomba mje pale Lupaso tarehe 25 mwezi wa 6 saa 11 juu ya alama. Tangazo, tangazo, tangazo. Yeyote atakaye kiuka hili tangazo, basi yoyote, na mimi nawaambie, atakaye kiuka hili tangazo, basi huyo hatakuwa tofauti na Panyarodi. Na tunawaomba shabiki yoyote wa Simba aingie Benjamin Mkapa. Atakaye kuwa pale nje ya Benjamin Mkapa, shabiki wa Simba huyo ni sawasawa na Panyarodi au sawasawa na mzururaji, tutamtia pale cha ng'ombe. Kwa hiyo nataka niwaambie mashabiki wa vile vile Ahmed Ally alivyokuwa akihamasisha kwamba jamani kuna dabi tuje Benjamin Mkapa. Jamani, mbona mpaka saa hizi kuko kimya? Na mimi nawaambia hivi, Simba mposti msiposti, mechi ni tarehe 25 mwezi wa 6 saa 11 juu ya alama. Narudia, Ahmed Ally, uposti usiposti, mkae kimya, muongee, mzuge msizuge, mnong'one msinong'one. Mechi ni tarehe 25 mwezi wa 6 juu ya alama saa 11. Nasema hivi, this is a Young Africa Sport Club. Tulishasema hivi, taratibu zote za kuhusu ratiba za ligi kuu Tanzania bara, hususan mchezo wa dabi, hizo ratiba atakaye kuwa muhusika namba moja kwa ajili ya kupanga hiyo ratiba atakuwa ni Yanga Afrika. Na ndio maana nataka niwaambie, nipitie, nizungumze jambo moja kwamba Ahmed Ally, acha kuwadanganya mashabiki wa Simba. Umewadanganya mashabiki wa Simba vya kutosha, umewatia mashabiki wa Simba hasara vya kutosha, kwa sababu aliannounce, alitangaza kwamba dabi ni tarehe 15 mwezi wa 6. Mashabiki wote walioko mkoani waje Benjamin Mkapa tarehe 15 mwezi wa 6. Watu wametoka mikoani, wametoka Mwanza, wametoka Makete, wamekuja kuangalia mechi pale Lupaso. Mwisho wa siku hapo watu wamefika Dar es Salaam wanasema eti mechi haipo. Kwa hiyo nataka niwaambie hivi, ratiba rasmi ya dabi ya Kariakoo, atakayepanga, atakayeratibu Ni Young Africa Sport Club, mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara 30, sio mara 30, mara 31. Maana na hili la kesho kutwa ni la kwetu, ni sisi tu mpaka 2030.
Bwana, tubaki hapa hapa bwana Kefa Chengula.
Yeah.
Sakata hili la kusema kwamba Young Africans mnacheza na Simba hawachezi linaleta kidogo taharuki kwa mashabiki na wadau wa soka hapa nchini. Simba wao wanasema kulikoni mpaka tarehe 15 mechi isipigwe? Sababu ni nini? Nini kimepelekea mpaka mechi isogezwe mbele ikiwa bodi ya ligi ilipanga tarehe 15 mechi ipigwe? Katika hili bwana Kefa Chengula, unalisemeaje? Kwa sababu wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao walitaka dabi ipigwe tarehe 15. Hili jambo unalisemeaje bwana Kefa Chengula?
Bwana Mnyasa anasema hivi, walioahirisha, waliogahirisha, waliosababisha ile mechi ya tarehe 8 mwezi wa 3 isiwepo ndo wale wale waliopanga tarehe 15 mwezi wa 6 na ndo wale wale waliopanga tarehe 25 mwezi wa 6. Na sisi tunazidi kulia na watu wale wana. Ndio maana nataka nikwambie, Yanga Afrika mwaka 81 tulifukuza uongozi mzima wa klabu ya Yanga pamoja na wachezaji. Na mimi nataka nisimamie msimamo wangu ule ule kwamba hivi tunataka pale kwenye bodi ya ligi na TFF libaki jengo tu. Narudia, nasema hivi, sisi Yanga Afrika hili sakata bana Mnyasa halijaisha. Narudia tena, halijaisha. Tunataka pale Karume libaki jengo tu, kwa sababu wale watu na so far so good ninavyozungumza, pesa bado, ndio maana nakwambiaje bwana Mnyasa, pesa bado hatujalipwa.
Na pesa imelipwa tayari.
Na ninachotaka kukwambia, na ndio maana leo nimepata taarifa japokuwa si rasmi na siwezi kuconfirm, lakini ni tetesi. Nimesikia kwamba shirikisho la mpira duniani kwa maana FIFA wanakuja kufanya mchakato kuangalia nini mbilinge mbilinge zilizojitokeza hapa katikati kuhusu dabi ya Kariakoo. Mimi nipo pamoja na uongozi wa klabu ya Simba pamoja na mashabiki wa Simba kwamba hivi hawa viongozi wa bodi ya ligi na viongozi wa TFF ni lazima wachunguzwe. Kama kuna mtu alishiriki kwa namna moja ama nyingine kugairisha, kushiriki, kuratibu hii michezo kugairishwa kuanzia tarehe 8, 15 mpaka imepangwa tarehe 25, wawajibishwe. Kama ikitokea huyo kiongozi wa serikali amejihusisha, basi achukuliwe hatua. Lakini kwa sasa tulipofikia, mimi nawapigia viongozi wa klabu ya Yanga na wanachama wa klabu ya Yanga na mashabiki wa klabu ya Yanga na wapenzi wote wanaoipenda Yanga Africa Sport Club kwa namna walivyolisimamia hili swala mpaka mwisho na kusababisha bodi ya ligi kukaa pembeni na kuleta watu sahihi.
Lakini
Kwa hiyo mimi kama Kefa Chengula nawapongeza sana.
Bwana, tubaki hapo hapo kwenye sakata la FIFA hili.
Yeah.
Bwana, katika sakata la FIFA hapa bwana kuna mambo mengi yanasemwa mtandaoni. Moja ya mambo yanayosema kwamba moja ya mfadhili kufadhili vilabu vingi sana na alipo kinyume kabisa na kanuni za FIFA. Watu wanaliongelea ile mtandaoni, linaweza likaleta sitofahamu kwa moja ya klabu hapa nchini ikashushwa rungu na FIFA. Hili jambo bwana lizungumziaje?
Hili swala najua, hili swala unajua unanilenga mimi, unataka kunimaliza. Lakini ngoja ndio.
Bwana Kefa Chengula, wadau wanazungumzia hili sakata la FIFA. Ni miongoni mwa watu wanasema ni miongoni mwa mambo ambayo FIFA anakuja kuyatizama.
Yeah.
Klabu moja kufadhiliwa, zaidi ya klabu moja kufadhiliwa na kampuni moja.
Ndio. Yeah.
Ni miongoni mwa watu ambayo wanayazungumza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. FIFA inaweza kashusha rungu hapa.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa sababu hivi vitu tunavifanya si kwa bahati mbaya. Na mimi nataka nirejee kukupitia statement yako hiyo hiyo. Mohamed Dewji Mo amewahi mwaka 2020, mwaka 2021 amewahi kuifadhili Coastal Union, amewahi kuifadhili Simba na amewahi kuifadhili Namungo. Nataka nikwambie ilitumika kanuni ipi kumpa nafasi hiyo mwekezaji wa klabu ya Simba kuifadhili hivyo vilabu? Mimi nataka nikwambie hiyo kanuni inavyoonekana mpaka hapo inaonekana kuna kanuni ambayo inasababisha hawa watu, kwa sababu mpira wetu bwana Mnyasa unahitaji fedha, umeelewa? Na ndio maana shirikisho la mpira Tanzania linakaribisha wawekezaji kuja kuwekeza mpira ili vilabu viinuke. Na ndio maana leo ukiangalia hakuna klabu ambayo inalia habari za mishahara au inalia habari za kusema labda kwa sababu zamani tulikuwa nasikia kuna timu imeenda labda imeenda kulala labda kwenye hoteli fulani haijalipa gharama. Kuna mizengo mingi ilikuwa inajitokeza, lakini leo tunaona hivyo vitu vimepunguzwa. Kwa hiyo nataka nikwambie, na vile vile bwana Mnyasa, mimi nataka nirudi tena kwa sababu naamini wewe ni mwanamichezo. Nataka nikuulize swali. Fly Emirates ambao tunaamini wale ni wadhamini kwenye ligi kwenye UEFA, kuna AC Milan, kuna Arsenal, kuna Real Madrid, sivyo? Wale wote wamedhaminiwa Na mtu huyu mmoja na kampuni hili moja ambao ni Fly Emirates, ndivyo? Sasa nataka nikuulize kwamba je, ni kanuni ipi? Kwa sababu kwenye UEFA Champions League wale wote wanakutana kwenye michuano mmoja. Kwa hiyo nataka nikuulize swali bwana Mnyasa, wametumia kanuni ipi hao FIFA na kwa nini hawajahoji?
Lakini katika hilo naweza nikalisemea kwa namna hii.
Ndio.
FIFA inakataza kwenye ligi moja. Ukimezungumzia hiyo Arsenal inatoka ligi ya England.
Ndio.
Umezungumzia Real Madrid inatoka ligi ya La Liga.
Ndio.
Hiyo nyingine unaitaja inatoka ligi ya Italia. Ni timu tatu zinacheza kwenye ligi tofauti tofauti, kwa maana ya nchi tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Ikitokea kwenye UEFA inakuwa kama bahati nasibu, lakini wao wanalenga kwenye ligi moja kusiwe na ushindani wa kampuni moja kufadhili klabu moja ama zaidi, kwa maana mbili tatu, isiwe hivyo.
Ndio. Ndio.
Hili jambo nyinyi kama mashabiki wa Young Africans mnajiandaaje kama lungu likishushwa na FIFA?
Lungu haliwezi kushushwa na FIFA kwa sababu FIFA wanachokiangalia wanaenda kupata data kamili kwa TFF. Lazima wataenda kwa Wallace Karia, rais wa TFF.
Lakini hii kwa mujibu wa wadau mbalimbali kwenye mitandao ya jamii, sio limetoka kwangu, kwa wadau wanalizungumzia namna hiyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Usije ukaniona na kuhoji haya.
Mimi ninachotaka kukuthibitishia kwa sababu mimi najua, mimi ni mtu wa soka. Nataka nikwambie Mnyasa, hivi vitu havijafanyika kwa bahati mbaya. Umenielewa? Na mimi nataka nikwambie hao wadau wanaohoji mwaka 2020 2021 Mo alivyoidhamini Namungo na Simba kwa wakati mmoja, kwa nini hawakuhoji? Ninachotaka kukwambia hivi vitu kwa soka letu ambalo linazidi kukua siku hadi siku, ni lazima tukamilishe, ni lazima hawa watu tuwalete, hawa watu waje ili soka letu likue, tufike sehemu. Najua baadaye hivyo vitu vitafanyaje, vitaisha, lakini kwa sasa tunahitaji wawekezaji waje ili soka letu likue. Kwa hiyo tunahitaji wawekezaji waje, na Mangungu na Rais Karia amesema wawekezaji waje kwa wingi ili soka letu lisonge mbele.
Kwa kumalizia, unawaambia nini mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga kama dabi itachezwa?
Yeah. Mimi ninachotaka kumwambia dada Agi Simba na Mwakitarima na Kisugu, na wataja kwa majina kwa sababu ni watani zangu na wananiposti sana kwenye mitandao yao, niwaambie dabi ipo na itazidi kuwepo kwa sababu sisi Yanga Afrika tumeshakubaliana na mwenyekiti Mangungu. Kwa hiyo niwatahadharishe, niwaambie Mangungu mitano tena, ni mwenyekiti makini. Mangungu, tunakuomba uendelee kuisimamia Simba, uendelee kuwapenda Simba. Tunaamini Mangungu ni mtu sahihi wa kuipigania Simba. Kwa hiyo tunasema hivi, sisi Yanga Afrika tunampenda Mangungu kwa sababu Mangungu amekubali tarehe 25 mwezi wa 6 saa 11 juu ya alama net 7 o'clock, 11 o'clock, jamani Mangungu utanichanganya, 11 o'clock juu ya alama Lupaso pale kinapigwa. Kwa hiyo ni watahadharishe Agi Simba, Mwakitarima pamoja na Cholo pamoja na mashabiki wengine wote mje pale Lupaso na imani dabi itapigwa, Mangungu mitano tena.
Bwana, shukrani sana bwana Kefa Chengula.
Shukrani sana.